18 tu zimebaki, siku 18 zimebaki. Huu uovu huu wa miaka yote hii, haya machungu haya, mwisho wake iwe tarehe 28 ya mwezi huu. Hilo la kwanza ambalo nilitaka niliseme, ndugu zangu, ni la nchi hii, kwa sababu wanatuumiza kila mahali, na nasikia wanaambiwa sasa, ama polisi hao ma-OCD na wakuu wa polisi wa mikoa wameambiwa, tunavyosikia, wameambiwa wahakikishe kati ya sasa na uchaguzi, tarehe ya uchaguzi, wavamie ofisi zetu, wapige watu wetu, waharibu vifaa vyetu, wakamate wagombea wetu na kuwashtaki makosa ya uongo, ili siku ya uchaguzi wasiwepo, wawe magereza. Ndivyo tunavyosikia. Wanafikiria wakifanya hivyo watashinda uchaguzi huu. Watakachofanikiwa kufanya ni kuiingiza nchi hii kwenye machafuko makubwa, kwa sababu mwaka huu hatutakubali kuonewa. Mwaka huu hatutakubali wizi wa kura. Mwaka huu hatutakubali ujinga tena. La pili nalotaka kulisema na tulitafakari jana, Rais Magufuli alizungumza uwanja wa Taifa. Alizungumza, na katika mazungumzo yake mengi alikuwa na mnadi mgombea ubunge wa jimbo la Temeke, mwanamama, na akasema hivi: nileteeni huyu mwanamama, tena anapendeza, ni mweupe. Akija huyu kuninilia shida zenu, nitamsikiliza huyu kwa sababu ni mweupe kuliko nitakavyowasikiliza wanawake weusi. Namsingizia jamani, huyu nitamsikiliza zaidi kwa sababu ni mweupe kuliko wanawake, kuliko ninavyoweza kuwasikiliza wanawake weusi. Hiyo ni kauli ya mtu ambaye anatambua maana ya kuwa rais, au ni kauli ya mtu wa aina gani? Kwenye uchaguzi huu rais amekwenda mahali, alikuwa ameenda kumzika Mkapa, mnakumbuka. Wakati anarudi akasimama pale Rufiji akanunua jogoo shilingi 100,000. Sikuwa najua kuna jogoo wakubwa hivi wa 100,000, lakini akanunua jogoo wa 100,000. Akasema, akakabidhiwa yule jogoo, akamwambia yule aliyemuuzia jogoo, tena uje na nyumbani kwetu nikupe na mama yangu. Hayo ni maneno ya rais jamani. Nani anayeweza kusema maneno ya aina hiyo kwa mama yake, kuhusu mama yake? Nani anayeweza kusema kauli ya aina hiyo, uje nikupe na mama yangu? Anayeweza kusema maneno ya aina hiyo ni mtu wa aina gani? Na kila rais wetu, kila akipanua mdomo wake hivi kuzungumza, akitaja wanawake, lazima aseme mambo ya ajabu ajabu. Sasa mimi sijui shida ya rais wetu na wanawake, sijui. Isipokuwa naombeni wana CCM, hebu naombeni mtafakari kauli za huyu mgombea wenu wa urais kuhusu mama zenu, kuhusu dada zenu, kuhusu shangazi zenu, kuhusu wake zenu, kuhusu binti zenu. Huyu anayesema akienda mwanamke mweupe atamsikiliza kuliko akienda mwanamke mweupe. Hebu fikirieni wana CCM, ni mgombea wa aina gani huyu?
Ninafahamu ana madaktari, anatembea na madaktari. Hebu hao madaktari wanaomzunguka rais watusaidie kutuambia rais wetu yuko sawasawa au kuna shida mahali. Mtu anayesema kwamba anayemwoza mama yake yuko sawa, hebu tusaidieni madaktari mnaombuka mheshimiwa mgombea yule, manake ananiita mtu yule, yaani mgombea yule. Hebu watusaidie, watuambie mtu anayetoa kauli za aina hii juu ya kina mama wetu yuko sawasawa? Paula oywe. Sasa ndugu zangu wa Singida Mashariki na ndugu zangu wa Ikungi na Singida Magharibi, tuzungumze sasa ya ilani yetu ya uchaguzi. Nataka leo tuzungumze ya ilani yetu ya uchaguzi. Ilani yetu ya uchaguzi hii hapa inazungumzia uhuru, haki na maendeleo ya watu. Uhuru, haki na maendeleo ya watu. Nataka nianze na maendeleo ya watu. Na nataka nianze na maendeleo ya watu kwa sababu Rais Magufuli amebandika mabango na watu wake wamebandika mabango nchi nzima yanayosema hivi: tumetekeleza kwa kishindo mitano tena. Mnanipata? Tuzungumze habari ya maendeleo. La kwanza, kuna kazi za ujenzi wa mambo mbalimbali katika nchi hii, karibu nchi nzima. Na mimi nawaambieni hivyo kwa sababu nimetembea tangu nimerudi mwezi wa 7, nimekanyaga nchi hii karibu kila mahali. Kuna ujenzi mkubwa unaenda kila mahali. Sasa kwa kawaida ukizungumza na mtu yeyote aliyesoma uchumi, awe wa Tanzania au wa Marekani au mahali popote duniani, atakwambia hivi: ukikuta nchi inafanya kuna majenzi makubwa yanaendelea kila mahali, hiyo nchi utakuta uchumi wake una pesa, kuna watu kutakuwa na biashara, watu watakuwa wanatengeneza pesa, kwa sababu sekta ya ujenzi, ukifanya majenzi makubwa namna mijini, watu waliojenga mahoteli, hakuna biashara ya hoteli. Kila mahali watu wanalia hali ngumu, vyuma vimekaza, si ndio lugha inayosema? Inawezekanaje sasa katika nchi ambayo kuna majenzi mengi hivi, kwa nini hakuna hela mtaani? Kwa nini kuna shida hivi? Sasa jibu lake ni hivi: napaswa kujua haya majenzi wanayoyafanya ni kina nani na wanalipwaje. Ukikuta majenzi haya makubwa yanayoendelea yanafanywa na makampuni ya nje, yakilipwa pesa, yananunua pesa za kigeni hapa, yanazipeleka kwao, yanaondosha faida na pesa za kigeni wanapeleka kwao, wanapunguza hela mtaani. Ukikuta makampuni ya nje yanajenga reli, mabarabara haya mnasikia wanavyotamba maflyover na nini, au sio? Makampuni ya nje yanajenga, simenti yanatoa wapi? Vyuma, nondo wanatoa wapi? Magari mengine na mitambo wanatoa wapi?
Maana yake ni kwamba pesa inatoka hapa inakwenda nje. Ndio maana ya ukata huu. Ndio maana hakuna nini? Hakuna hela.